Bwana, hali gani na ujambo, karibu sana mwana michezo. Leo tuko stesheni kwa Mugabe Muzakawa. Kama kawaida yetu bwana, Ndaka Online TV na Ndaka Sports tuko hapa kwa ajili ya kukupa burudani ya kimichezo. Mimi ni Shabani Bushiri na fuatilia Ndaka Online TV. Hususan tumekuja kuongea na mashabiki wa Young Africans na Simba pamoja na Azam FC na kuendelea huko. Tuko na Salmu Yanga, mzee wa Young Africans, mwanachama na shabiki kindakindaki. Leo tumemtembelea Ndaka Online TV na Ndaka Sports. Mzee wangu, heshima.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko vizuri, tumeamka salama Ijumaa leo. Tuko na afya njema. Tunasubiri muda ufike na wakati tukapata burudani zaidi.
Bwana, mchezo wa kwanza mlishinda dhidi ya AS FAR Rabat, lakini kundi lenu litabiriwa vibaya sana kutokana na kuwa na vigogo na timu bora. Pengine mmekuwa na uimara kiasi gani hadi mmeshinda na mmekuwa watu wenye mwendelezo mzuri sana, na leo mnakiputa Algeria dhidi ya JS Kabylie, JS Kabylie. Pengine unatabiria timu yako ikishinda goli ngapi na unatamani kianze kikosi kipi?
Kwanza ni kundi ambalo lilikuwa watu wengi walikuwa wanashindwa kutafsiri na kulita kundi gumu. Lile alikuwa kundi gumu, lile lilikuwa kundi bora.
Kwa nini?
Tunasema kundi bora lilikuwa limesheheni klabu au vilabu bora yote kundi lile. Kwa hiyo kila uliyemuona na kundi lile alistahili kupata matokeo kuliko mwenzake, sababu ni bora zaidi ya mwenzake. Umeelewa? Hata wengine wa makundi mengine walioita kundi gumu, leo tukiwaambia wao waje huku na pointi zetu tatu waachie huku, sisi tuende kule kwao na pointi zao sifuri, sisi tutapiga watu wengi. Lakini tupo kwenye kundi bora, na ndio maana sisi tumekuwa bora, matokeo tuliyopata na pointi tatu mpaka dakika hii. Kwa hiyo niwatoe hofu wote wanaosema kundi hili kundi gumu, hili kundi bora, na ndilo kundi ambalo linakwenda kumtoa bingwa mashindano ya msimu huu.
Nasoro, Salum, kumradhi. Mchezo wa leo ni mchezo mtakuwa mgumu sana, wapinzani wenu wanahitaji ushindi, na nyinyi pia mnahitaji ushindi na sare. Pengine unatamani kuona Young Africans ikicheza kwa kiwango gani?
Leo ni kuheshimu kwa timu yenyewe. Unajua mashindano haya yanahitaji heshima. Kwa hiyo ni kuheshimu mpinzani ambaye yuko nyumbani, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba angalau kama hatufungi, kama hatushindi, basi tupate sare. Ndio plani kubwa yetu tunakwenda pale. Lakini vinginevyo kujichanganya tunawashindilia, maana sisi ndio watu wa kushinda ugenini wote sisi. Tuna historia nzuri, mara nyingi tunashinda away. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa aina ya kikosi chetu, aina ya uongozi wetu, lakini aina ya mashabiki wetu ambao wanapata fursa kwenda kule, tunakwenda kufanya vizuri maneno ya mashindano. Kwa hiyo mechi itakuwa mechi ndume, mechi dume, mechi safi na inastahili kila mmoja kuiangalia.
Bonge la striker ambao alikuwa anazungumziwa sana ni Prince Mpumelelo Dube, lakini ni mechi iliyopita ndio aliyekomboa Young Africans. Pengine tegemea kuona mwendelezo kwa Prince Dube au ndo imekuwa kama nadra tu kufunga ile?
Hata sisi tulikuwa tunajiuliza kwa nini Dube alikuwa afungi, kwa sababu tulimchua kazi yake ni kufunga magoli. Kwa hiyo kama alikuwa afungi, watu wanasema hivi, watu wanasema baniani mbaya kiatu chake dawa. Kwa hiyo swala la kufunga Dube swala la kawaida, ilikuwa swala la muda tu, na utaona magoli anayofunga sasa hivi ni katika maeneo muhimu, katika mechi muhimu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Dube amekaa vizuri, Dube yuko tayari kwa ajili ya kuiongoza Yanga Afrika katika kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa mchezo wa leo Dube tang'ara, Dube ndio striker wetu na Yanga nzima kwa ujumla wake. Tunahakika leo tutapata matokeo mazuri tu.
Tunajua JS Kabylie ni timu ambayo inashambulia sana, ni timu ambayo ikifungwa na yenyewe pia itafunga goli hata moja. Pengine Young Africans ungetamani uingie na mfumo gani ili iweze kuidhibiti ile timu?
Asilo tunaweka viungo wengi tu. Leo kuna viungo wa kutosha. Alafu tutawavizia kwenye counter attack. Lakini leo sisi tunapaki basi, tunaona kushtukiza, tunafahamu hawa Waarabu mipira hii iliyokufa ndio hasa mpira wanategemea katika matokeo yao. Na mipira ya kona, mipira ndio tunataka kutengeneza njia kwamba wao mipira ya kupata labda iwe hiyo. Lakini kutembea kwenye hii man to man hatuipata. Jinsi ambavyo tumeipanga vizuri, kwa hiyo timu nzuri yenyewe. Hatudharau katika mashindano yao, huwezi kudharau timu. Kwa hiyo tunakwenda kushinda mashindano mazuri na wao wataona ubora wa Yanga Afrika, kwa sababu Waarabu wenyewe waliposikia wako na Yanga walikuwa wakijua, wanasema tuko na Yanga kwenye kundi letu. Anasema kuna Al Ahly, wanasema tuko na Yanga kwenye kundi letu. Kwa hiyo tunaamini na wao pressure mchezo wanayo, na sisi tunakwenda kwenye mchezo huo kwa nguvu zote. Kwa sababu
Unajua sio mara ya kwanza kucheza Algeria na kucheza na timu za Algeria mnazijua vizuri. Pengine hii confidence itapelekea kupata ushindi wa leo.
Nafikiri ndio chachu tulionayo. Baada ya kupata matokeo mazuri mechi ya kwanza inatupa morali na kujua kwamba kumbe tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini morali yetu tulionayo, tuendelee nayo, tufanye vizuri zaidi. Ndio.
Mashabiki wa Young Africans wengi wamepata hamasa na kuiamini timu yao pale walivyofunga AS FAR Rabat, maana miongoni mwa timu ngumu kwenye kundi lenu. Pengine ile confidence ambayo mlikuwa nayo kwa FAR Rabat unategemea kuiona kwa JS Kabylie?
Unajua Yanga Usajili wake haukuwa kubahatisha. Na ndio maana hata makocha wenyewe walikuwa wanakuja wanashindwa kupata kikosi mpaka dakika ya mwisho, chini kwa kutuchanganya sana. Lakini mwalimu amekuja huyu mwalimu mpya, muda mchache ana kikosi na timu tunaiona. Kwa hiyo tunaamini kila kikosi kama hivyo Yanga Afrika yupo kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo ni kikosi kizuri. Kwa hiyo tunapigia sisi wanachama na mashabiki kuwa na imani na klabu yetu kwa hiyo tunafanya vizuri, kwa sababu tuna mwalimu, kikosi tunakiona, mwalimu tunamuona, na anaonekana. Kwa hiyo kikosi chetu tunatupa imani kujua kwamba tunafanya vizuri kulingana na jinsi ambavyo tumeanza. Kwa hiyo confidence yetu inatupa nguvu ya kufanya vizuri zaidi mbele.
Confidence mlionayo na inaashiria na mambo mnayofanya Young Africans. Kuja kwa Mreno unadhani kunaiongezea kitu gani Young Africans?
Ndio maana nimekwambia watu wamejua kikosi chao mapema sana. Tumekaa na makocha wawili nyuma tulikuwa kupata kikosi. Kila mtu anakuambia kikosi anajaribu, kikosi anajaribu. Lakini Mreno amekuja na kikosi na mpira unauona na matokeo yanapatikana vizuri. Kwa hiyo unaona timu inacheza, timu ina drive, matokeo yanapatikana.
Na ameboresha katikati.
Hilo ndio kubwa ambalo tunahitaji wana mchezo au hasa wana Yanga kufanikiwa katika timu yetu. Kwa hiyo tuna kocha bora, tuna timu bora. Matokeo mazuri yanapatikana.
Tanzania imeingia na timu nne, lakini timu moja ndio imeanza kupata ushindi. Pengine unawaambia nini timu zingine na unawapa ujumbe gani?
Ndio uone ubora wa timu yetu iliyopo. Katika wanne wote hao, sisi tukaambia wao wadogo hawataki kutolewa. Tumesema wadogo wao ni wadogo. Kwa hiyo timu tatu zilizobakia hizo zajikongoja, hiyo moja ina msemaji wake mpaka tumuone mpaka leo anatusema anakijua mwenyewe kama vile Kapagawa.
Timu gani?
Kuna timu moja inakaa hapa sokoni Kariakoo.
Timu gani?
Iko timu ipo Kariakoo hapa sokoni.
Na ni Simba?
Wanaitwa Simba. Mimi na Simba nyau, yule nyau. Haiwezekani msemaji anakuambia bwana eti wewe mwenyewe umeona maneno yake matamu hata kuna uzinduzi wa jezi yao. Kwa hiyo kuna kubadilisha mdhamini. Bali sio uzinduzi wa jezi, kuja kubadilisha mdhamini kutoka Betway kuja Mokola. Umeelewa? Anakuambia timu nzuri yenye kuendelea mbele haiwezi kuzindua jezi. Wao kuzindua jezi. Kwa hiyo wanaamini kocha chao kiko sahihi, wa muda wote hawafiki popote mbali. Kwa hiyo sisi kufanya kwetu vizuri katika timu zote nne za tunazoombea, ingine hizi tatu, hizi mbili zilizobakia hizi. Hii nyingine mimi sielewi. Kwa sababu sijawahi kumwombea shetani aende popote hata siku moja.
Timu gani ambayo hauielewe?
Kwa timu moja kuna kwamba Kariakoo hapa sielewi.
Kwa hiyo zingine unaweza ukaombea vizuri kwamba zinaweza kashinda.
Zingine kidogo zina makocha wazuri, kina Gamondi, na mwenzake bwana Ibenge, ndio tuna imani watafanya vizuri wale. Au wengine mimi na doubt kidogo, nashindwa kuelewa wanacheza mchezo gani, labda Selede.
Lakini watu wengi walitabiria kundi la Simba ndio kundi ambalo Tanzania ni miongoni mwa timu ambayo itashinda sana, lakini imekuwa vice versa. Na wewe unasema hauiamini na utaendelea kuiamini na itapoteza mara kupoteza, si ndio?
Ndio maana kundi la Simba ndio linaonekana kundi bovu.
Ndio.
Kundi bovu. Kwa hiyo Simba alikuwa na nafasi sababu ilikuwa na bovu wenzie, kwa sababu yeye mzoefu atapata matokeo. Lakini yeye akazidisha bovu wake kwa kundi lake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata kwenda kuwajengea imani ni ngumu mno. Kama atafanya vizuri.
Wanasema watapiga comeback ya kibabe.
Kama kisa akapiga akishapiga tunasifu. Wakishapiga tutaambia mmepiga kama. Lakini kwa sababu sio ndio kupiga kama kiwe. Sio ndio kufanya vizuri.
Kwa nini?
Zaidi ya Afrika. Sisi ndio tukaanza kutetea hii kombe.
Kwa nini useme hivyo Salum? Na unajiamini sana kusema kwamba hauoni timu ambayo itafanya vizuri zaidi ya Young Africans. Kitu gani kinapelekea kufanya hivyo?
Kinachopelekea mimi nifanye hivi, niseme hivi na kama uhakika wa timu yetu. Ubora wa timu yetu. Watu kama kina Pacome unaona timu inafanya vizuri. Lakini kule unaona mtu mechi anapata nafasi nne, hata moja hafungi. Anapata wapi nafasi hiyo?
Zingine hata moja.
Nafasi nne, Elie Mpanzu anazunguka nazo. Kwa hiyo maana nakwambia yeye wana kazi ngumu, hana mchezaji ambaye ni creative, mbunifu kwenda kumaliza nafasi eneo la mwisho. Lakini sisi tunao watu ndio wanakuadhibu. Umeona? Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sisi tuko vizuri kwa wengine watu. Kwa hiyo hao watatu wa nyuma huko wajipambanie, lakini sisi tupo kwa kupambania Yanga Afrika na timu yetu na nani.
Unawaambia nini watu ambao wamekuwa wakimfananisha Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua, wakimfananisha na kina Pacome? Una kitu gani cha kueleza?
Kwanza washike adabu zao. Wasifanye Pacome. Wajifanishe wao kwa wao. Pacome ni klasi nyingine ya wachezaji. Pacome ni klasi nyingine kabisa hapa nchini. Walijitahidi mwanzo kupaka paka rangi kufanana na yeye, lakini mwisho wa siku anawaacha. Wanapaka rangi kufanana naye wanashindwa. Lakini Pacome ni mtu wa tofauti, hawezi kufanya Ahoua wala mwingine yote kufanisha. Juzi tu walikuwa na mechi yao. Hata mmoja Ahoua kupiga chenga moja tu hawezi. Lakini unaona bwana mkuu alikuwa anasukuma kijiji. Ta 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 tumalizana. Kwa hiyo Pacome ni tepa peke yake. Hata sisi tupata hasara sana, mimi nasema tumechelewa kupata Pacome katika nchi yetu. Kwa hiyo tunafikiri tungempata kwa miaka 25 tuko wapi naye?
Kwa Pacome mngekuwa na hatari sana angepumua.
Ilikuwa inatisha. Kama tumempata jioni namna hii, tungempata asubuhi au mchana, wangetukoma sana. Kwa hiyo tunawaambia kabisa asifananishwe na mtu yoyote.
Pacome na watu wa Ulaya. Umeelewa? Ukijaribu kwenye Pacome una haki kushtakiwa na kufungwa kabisa, kwa sababu ni kosa la jinai. Pacome na watu wa Ulaya, kina Neymar, kina nani,
Lakini kumekuwa na rumors nyingi sana, watu wengi wakisema kwamba Pacome anaweza kulinganishwa sasa hivi na Morris Abraham. Nikasema mimi siwezi kuthibitisha hilo, mashabiki wa Yanga na Simba wanaweza kuthibitisha wenyewe.
Wewe kapima akili zao. Hivyo hivyo Morris Abraham akafanya Pacome. Wewe unaenda kwenye akili zao. Mbingu na ardhi unafundisha wapi na wapi? Na hapo unajua wachezaji mashabiki wa Simba sasa hivi muda huu kwa ni kuwahurumia. Kuna wapo baadhi yao wanaanza kupona ugonjwa wao, wengine wanazidi kuumwa. Umeelewa?
Mbona kwanza ambia mashabiki wa Simba ni wagonjwa
Wengi ni wagonjwa. Wewe muoji swali la asubuhi, swali hilo moja, muoji asubuhi, swali hilo hilo moja, muoji mchana, swali hilo moja, ana majibu matatu tofauti. Swali hilo moja, ana majibu matatu. Ni majibu tofauti. Kwa hiyo watu ambao wanahitaji msaada wa kisaikolojia, sisi tunaona huruma sana. Tumemwomba mama katika serikali yake ya awamu hii tano zingine, kila mtaa tuwekee hospitali moja ya watu wenye afya ya akili.
kwa ajili ya nini?
Tuwasaidie watu wa Simba. Tuwasaidie watu wa Simba. Wanahitaji msaada.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Yanga Afrika, tuendelee kula vitu vizuri, tupo kwenye burudani, mshikamano wetu ndio ushindani wetu, ndio ushindi wetu. Tuna imani kila mwenye kujua dua lake, kila mwenye kujua maombi yake. Leo vijana wako uwanjani wanawakilisha nchi. Tukatafute pointi 3 kwa ajili ya kwenda pointi 6. Tukirudi nyumbani tunaenda vizuri.
Na nyinyi mliokuwa Dar es Salaam mtawasapoti kwenye vibanda umiza.
Sisi tuko tunaumiza, sisi tuko kwenye dua zetu kama kawaida kuhakikisha kama Yanga Afrika anapata matokeo. Na hii nakwambia kabisa, tunakwenda kushinda goli 2-1.
Ndio. Mbili sio sare tena tena.
2-1 tukiwa ugenini. Nasema hivi, yani sare hiyo na keki Yanga inapotea.
Inapotea.
Pana matokeo 2-1, tunashinda goli 2-1.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine.